Msikilizaji, nikukaribishe sehemu ya 6 ya simulizi hii ya Nyumba ya Maajabu iliyotungwa naye Atuganile Mwakalile na kusimuliwa nami kwa njia ya sauti Sumai Salum. Halikadhalika pia msikilizaji, nikushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi Simulizi Club. Tunaendelea kupatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Simulizi Club, na unaweza kuwasiliana nasi kwa njia ya WhatsApp namba 0743277523. Sofia akamuuliza Jeni, ina maana imejiwasha? Mi sijui, nilijua labda umeme ulikatika na ukasahau kuzima. Sasa umeme ulivyorudi basi imewaka moja kwa moja. Haiwezekani, yaani haiwezekani kabisa. Hata hivyo karibu juisi. Sofia akampatia Jeni ile glasi ya juisi ambapo Jeni naye alipokea na kushukuru. Sofia alikaa kwenye kochi huku akimsubiria Jeni anywe ile juisi. Baada ya Jeni kupewa ile juisi, akaanza kuomba kabla hajanywa. Mbona unywi sasa? Nakunywa dada, nilikuwa naiombea kidogo. He, ina maana uniamini? Hapana dada, nakuamini sana tu. Ila mama jana alinifundisha vitu vingi sana. Na ndio maana sasa hivi nataka kuanza tena kumrudia Mungu. Kwa hiyo amekufundisha kutoamini watu na kuombea kila kitu ambacho watu watakupa. Usinifikirie vibaya dada, ila jana kuna makala nilisoma ilinifundisha vitu vingi sana pia. Ndipo nilipomuuliza mama naye akanielezea mambo mengi. Tunatakiwa kukabidhi kwa Mungu kila kitu tunachokifanya. Msikilizaji, mazungumzo baada ya kuwa yanaendelea, kisha Jeni akanywa kidogo ile juice, ila alishusha glasi na kutoka nje na kuitema. Kwa kweli Sofia alimshangaa sana, hata ghadhabu yake ikazidi maradufu na kumfuata nje na kumuuliza kwa ukali, yaani unatema juisi niliyokupa? Kama uko unaitaka si ungesema tu, kwani nimekulazimisha jamani? Dada, hebu shika na wewe hiyo glasi uionje hiyo juisi. Yaani juisi chungu. Oh! Sofia alichukua ile juisi ila alishindwa kuionja kwa vile alijua wazi kitu ambacho amekiweka kwenye ile juisi. Kisha akarudi sebleni na ile glasi ya juisi, ambapo Jane naye alirudi pale sebleni ambapo ile TV iliendelea kuonesha kama kawaida. Walipokuwa wamekaa, Sofia akamwangalia tena Jane na kumuuliza, ina maana hii juisi ni chungu kweli? Hata wewe tu dada, ionje dada yangu, utasikia ladha yake ilivyo. Au labda ni kikombe. Toka lini juisi ya embe ikawa chungu? Mi sijui dada, ndio maana nimesema labda kikombe. Una mambo yako tu wewe, hata sio kwamba juisi chungu. Kama unabisha dada, ionje na wewe uhakikishe ninayosema. Nionje nife. Jeni akamshangaa sana Sofia, maana juisi kaileta mwenyewe alafu yeye huyo huyo anakataa kuionja. Moja kwa moja Jeni akahisi kuna ulakini kwenye ile juisi na kisha akamuuliza Sofia, kwani dada, umeweka nini kwenye hiyo juisi? Unahisi nimeweka nini? Mimi sijui, maana uliyetengeneza ni wewe. Sijaweka chochote. Basi labda itakuwa maembe tu yameharibika. Unayajua maembe mabovu wewe au unaongea tu? Dada, usipanic tafadhali. Mara TV msikilizaji ikajizima tena na kufanya watizamane, ambapo moja kwa moja Jeni alihisi kuwa huenda umeme umekatika. Umeme ungekatika friji ingeendelea kunguruma. Dada, mbona unaongea kwa hasira hivyo jamani? Mimi nimeuliza tu. Si nishakwambia kuwa hii TV ni mbovu, sasa maswali unayatoa wapi? Basi yaishe dada. Mara mlango ukagongwa na aliyeingia alikuwa ni Ibra. Ila alishangaa uwepo wa Jeni mahali pale, kuwa imekuwaje kuwaje hata ikawa rahisi sana kwa yeye kusahau kilichotokea juzi. Ila alimkaribisha vizuri tu. Oh Jeni, nafurahi sana kukuona upo hapa na mke wangu. Kwa kweli karibu sana. Asante, ila mimi ndo napaswa kukaribisha wewe kwa sababu umenikuta. Ah, mimi hapa ni kwangu. Ni sawa, lakini mimi umenikuta. Ibra akakaa kwenye kiti, ila macho yake yalienda mezani moja kwa moja ambapo aliona glasi ya juisi, ila alishangaa kitu na kuanza kuuliza kwa mshangao, hii juisi nyekundu ni juisi gani? Sofia na Jeni kwa pamoja walijikuta wakiangaliana na kuiangalia ile juisi, ambapo Jeni naye aliuliza kwa mshangao, hii juisi si ilikuwa na rangi ya njano hapa, imekuwaje imebadilika? Sofia alizidi kushangaa tu bila kusema neno lolote, kwani alihisi huenda ile dawa aliyoiweka kwenye ile juisi ndio imebadilisha rangi baada ya kukaa kwa muda. Ibra akaichukua ile glasi ya juisi na kuiangalia kwa karibu, ila alishtuka sana kuona kama kuna vitu vikicheza cheza ndani ya ile glasi, ambapo aliiacha chini na kumwambia Sofia, hebu angalia ndani ya hiyo glasi, hivi ni juisi kweli hii? Jeni akadakia kujibu, ndiyo ilikuwa ni juisi, sema ilikuwa chungu.
Kisha naye Jeni akachukua ile glasi na kuiangalia, ila alichokiona kilimshtua zaidi na kumfanya aiachie ile glasi, ambapo ilianguka chini na kupasuka. Ila kilichotapakaa baada ya ile glasi kupasuka kiliwashtua wote, kwani ilikuwa ni kama damu ya mtu imemwagika. Ibra alikuwa wa kwanza kuuliza, ni mambo gani haya jamani? Ni wewe umetengeneza hii juisi? Hapana, mimi mwenyewe nimeletewa na dada ili ninywe. Ibra akamwangalia kwa makini mkeo, ila Sofia hakuonesha kusema chochote, kwani alikuwa akitetemeka tu, na ukizingatia alikuwa anajua kinachoendelea. Ibra aliamua kumuuliza mkewe, unaweza kuniambia hii juisi imekuwaje? Sijui mme wangu, ila nimeitengeneza ninavyojua mimi, ila naomba Jeni aondoke na tutaongea. Jeni hata hakutaka kuangaliwa wala kuambiwa aondoke, kwani pale pale aliaga na kuondoka. Kisha msikilizaji, alibaki Sofia pamoja na mume wake. Sofia akaanza kumwelezea kila kitu mume wake mpaka kufikia hali ya kumwekea sumu Jeni ili afe. Je, hiyo dawa bado unayo? Hapana, nilitoa yote kama nilivyoelekezwa na mganga. Ninachokuomba mke wangu, usije ukarudia tena tafadhali. Sasa hivi kuwa makini na hiyo mimba. Kwanza, vipi kuhusu kuanza kliniki? Nitaanza tu mume wangu, hata usijali. Basi, ukiona imefika kipindi mwafaka cha kuanza useme ili niwe nakupeleka. Sawa, hakuna tatizo. Wakati wakiendelea kuongea, mara kidogo TV ikajiwasha kama kawaida na kumfanya Ibra ashtuke na kumuuliza mkeo kwa mshangao. Si ulisema hii TV isiwashwe jamani Sofia? Na jana nikaizima hadi kwenye soketi nikachomoa nyaya. Huyo Jeni yako unayemtetea ndo aliyeleta tena haya mauzauza. Maana hata mimi nilimshangaa tu, nikamuuliza akasema imejiwasha yenyewe. Kisha akaenda kuchomoa nyaya zote za TV ili kusiwepo na muunganiko wowote kati ya umeme na TV. Kisha akamwomba mkewe kuwa waende chumbani. Sofia akainuka huku akiambatana na mume wake na kuelekea pamoja chumbani. Ila walipofika tu, cha kwanza kabisa Ibra alimuuliza mkewe, ehe, leo tunakula nini? Hata sijui maana sijapika. Kwa hiyo mawazo yako yote ilikuwa ni juu ya kumwangamiza Jeni tu, hata ukasahaulishe. Basi jiandae twende hotelini. Sofia alijiandaa kisha wakatoka pamoja na mmewe kuelekea hotelini kula. Walifika hotelini na kuagiza chakula, kisha kilipoletwa walianza kula na kumaliza, ambapo Ibra alifurahi maana mkewe siku hizi alikuwa ana matatizo kabisa tena ya kutapika. Tununue pia juisi maana si unajua hata usiku haujaanza kuingia vizuri. Lakini si utengeneza juisi wewe mpaka ukampa Jeni? Ha? Achana na ile juisi bwana. Kwanza tukirudi na imwaga yote. Ibra akacheka tu, kisha wakamuita mhudumu na kumwagiza juisi ya box, na alipoileta walibeba na kuelekea kwenye gari yao kwa lengo la kurudi nyumbani. Wakiwa njiani ndani ya gari wakakatisha kwenye moja ya kituo cha daladala, ila ghafla wakasikia sauti ikiita kwa nguvu jina la Sofia, na moja kwa moja wakahisi kuwa huenda kuna mtu kwenye hicho kituo cha daladala anayefahamika kwa jina la Sofia au anayemfahamu Sofia. Kwa hiyo Ibra akasimamisha gari yao ili kumwangalia mtu huyo, ila ghafla mlango wa nyuma wa gari yao ulifunguliwa na akaingia mtu, ambapo kwa pamoja waligeuka na kumwangalia mtu huyo, wakamwona ni yule mtoto ambaye huwa anamkuta njiani akawafanyia vituko. Cha kwanza walishangaa sana kwa kweli. Ibra alipatwa na hasira ya ghafla, kisha akashuka kwenye gari na kwenda kwenye ule mlango wa nyuma na kuufungua, ambapo alimtoa huyo mtoto kwa ghadhabu kubwa sana, kisha akamrusha nje, ila yule mtoto hakuanguka wala nini, kana kwamba Ibra alimuondoa na kwenda kumsimamisha. Ila bado Ibra hakushangazwa na ile swala, bali alirudi kwenye gari na kuondoa gari yake kutoka kwenye eneo hilo akiwa amechukia sana, kwani chanzo cha wao kubadilisha hoteli na njia ni huyo huyo mtoto. Msikilizaji, walipofika nyumbani, kabla hata ya kushuka kwenye gari ili afungue geti, wakaona kitu kama nyoka kikimalizikia kuingia ndani kwao kupitia chini ya geti, ila waliona mkia tu, ambapo Sofia ndo alikuwa wa kwanza kushtuka na kumwambia mumewe, si nyoka huyo? Hata mimi nimeona kama nyoka vile. Du, mbona mkubwa! Ikabidi washuke wote na kuingia kwa tahadhari, ili kama ni nyoka basi wajue cha kufanya kabla ya kuingiza gari ndani. Ila walipoingia tu getini, waliona nyoka mkubwa akiwa amejiviringisha pembezoni mwa mlango wao wa kuingia ndani, kana kwamba anawasubiria ili waingie pamoja. Kwa kweli hapakuwa na mwenye ujasiri kati yao wa kuweza kuendelea mbele, Ibra alimwangalia mkewe na kumuuliza, tutafanyeje sasa? Mke wake akamwambia, wewe ndio mwanamume, inapaswa ujue nini tunachotakiwa kukifanya. Nadhani tuondoke tukatafute hoteli ya kulala kwa leo. Lile joka tutalishughulikia kesho, maana giza nalo hilo ndo limeshaingia na hakuna namna hapa tutampata nani muda huu akuja kutusaidia kumuondoa. Ilibidi wakubaliane kufanya hivyo, maana haikuwa kitu rahisi kwa wao kupambana na lile joka. Kwa jinsi giza lilivyoanza kuingia haikuwa rahisi. Wakarudi nje na kupanda kwenye gari yao kisha kuondoka na kuelekea hoteli nyingine ya karibu ili kuangalia ustaarabu wa kupata chumba na kulala. Kwa bahati nzuri walipata chumba kwenye hoteli ambayo walienda kula. Ila mpaka wanaingia ndani, kila mmoja alikuwa na mawazo yake kuhusu lile joka waliloliacha pale nyumbani kwao. Hivi joka kubwa namna ile, mme wangu, linaweza kutokea wapi hapa mjini? Kwa kweli hata mimi sielewi Sophie, maana sio hali ya kawaida kabisa ile. Tena mjini hapa jamani, kukutana na joka kubwa namna ile. Mimi nahisi ametumwa yule nyoka mme wangu. Inawezekana kabisa wanavyosema, maana si kitu rahisi kwa mjini hapa. Sasa unahisi tufanyeje? Kwa kweli hata sijui, nahisi kuchanganyikiwa tu. Mi nahisi kesho twende kwa Dasiwema tupeleke kwa yule mganga ili aweze kutusaidia. Yaani yule nyoka ni wa kutumwa kabisa, sio jambo la kawaida mume wangu. Unafikiria nitabisha? Hata siwezi kubisha mke wangu, yaani sibishi kabisa. Msikilizaji, Ibra aliona ni vyema akapumzisha mawazo, hivyo basi akamwomba mkewe alale tu ili kesho yake waamkie huko kwa Siwema. Ibra alimsogelea mkewe pale kitandani na kumkumbatia ili wapate kulala kwa pamoja. Na haikuchukua muda, wote wawili wakajikuta wakipitiwa na usingizi. Sofia alianza kupatwa na ndoto ambapo katika ndoto hiyo aliona lile tukio ambalo liliwapata wakati wakitoka hotelini. Aliona tukio zima pia la yule mtoto alivyopanda kwenye gari na jinsi Ibra alivyomshusha. Sofia alijikuta akishtuka kutoka kwenye usingizi huo huku jasho jingi likimtoka, ambapo Ibra naye alishtuka huku akimshangaa mkewe na kumuuliza kuwa imekuwaje tena. Wakati bado Ibra akimuuliza kuhusu hiyo ndoto, ghafla wakasikia mtu akiita jina la Sofia kwa nguvu toka nje ya hoteli hiyo, ambapo Sofia alitaka kuitika ila Ibra alimziba mdomo na kumkataza. Usipende kuitika unapoitwa usiku. Je, unajua ni nani anayekuita na anakuita kwa lengo gani? Hivi kwanza kuna mtu anayenifahamu huku? Ndio ushangae sasa hakuna anayekufahamu. Je, utakuwa unamuitikia nani? Hata kama ukiwa ni mahali kwa watu wanaokufahamu, tafadhali mke wangu, usipende kuitika usiku, sawa? Sauti ile iliita na kuita, ila mwishowe ikafifia kabisa na kuwa kimya, ila bado Sofia hakulala na kumfanya Ibra naye asiweze kulala, kwani alikuwa akimpatia maneno ya kumfanya mkewe asijisikie vibaya hata kidogo. Kwa vile hawakuwa na usingizi, ikabidi Ibra amuulize Sofia kuhusu kile alichokiota, ambapo Sofia alimweleza tukio zima alivyoliota na jinsi mwishoni alivyoambiwa na yule mtoto. Kidogo Ibra akapata wazo jipya na kumwambia Sofia, unaona sasa, unakumbuka ile mchana ilikuwa ni sauti kama ile tuliyoisikia ikikuita, na tuliposimamisha gari ndio akapanda yule mtoto wa maajabu, umekumbuka? Alafu kweli mume wangu, mbona umenikataza kuitika? Ndio hivyo, nadhani walitaka uitike ili awe na uhakika wa chumba gani ambacho sisi tumelala. Ondoa mashaka mke wangu, tulale kwa amani sasa, maana hawajui tumelala wapi, si ndio? Kwa hiyo kama ni watu wabaya basi wamechemka eh? Tena wamechemka haswa. Ibra akamkumbatia mkewe, kisha wakaanza kutafuta usingizi na hatimaye wakalala tena. Kulipokucha, msikilizaji, waliamka mapema sana na kwenda kuoga ili kujiandaa pale hotelini, ambapo walitumia muda mfupi tu kujiandaa, kwani hawakuwa na mambo mengi ya kufanya. Wakati wanatoka pale hotelini, walishangaa kuna mahali watu wengi sana wamejaa na kuwafanya washuke kwenye gari yao na kwenda kushuhudia ni kitu gani. Waliposogea walishangaa kumuona binti mmoja pale chini akiwa ameuawa kikatili sana, ila muda mfupi tu walifika maskari, ambapo walionyesha wamepewa taarifa kuhusu tukio lile. Walimfunika huyo mtu na kumpakiza kwenye gari yao na kuondoka naye na baadhi ya watu kwa maelezo zaidi. Eti kaka, Kwani hapa huwa kuna matukio ya hivi? Kwa kweli kaka, haijawahi kutokea, yaani ndio mara ya kwanza, na kila mmoja anashangaa, maana hatujawahi kupatwa na matukio ya hivi. Alafu mbaya zaidi ni kuwa haijulikani ameuliwa na nani au ni kitu gani. Ndugu zake wamepatikana. Kwa kweli ilikuwa ngumu kumtambua, ila kuna binti mmoja alipita hapa na ameweza kumtambua, amewakimbilia ndugu zake. Muda kidogo alifika watu kama wamechanganyikiwa kabisa, huku wakitaka kuonyeshwa huyo marehemu, ambapo watu waliwapa maelekezo juu ya polisi walipofika na kumchukua. Hivyo basi wakamuita huyo dereva bajaji ageuze bajaji tena wapakize wawapeleke kituo cha polisi. Mungu wangu jamani, naomba unisaidie, sio binti yangu kweli jamani, yaani Sofia wangu, hapana, haiwezekani kabisa, haiwezekani Sofia. Oh. Sofia alimwangalia mumewe na kumuomba kuwa aondoke eneo lile, kwani tayari alihisi kuchanganyikiwa baada ya kusikia kuwa yule binti aliyeuawa aliitwa Sofia pia. Ibra alimsikiliza mkewe na kisha akaelekea kwenye gari, ambapo moja kwa moja ilikuwa ni safari ya kwenda kwa Siwema na hakuna aliyeongea kwa muda huo. Walipofika nyumbani kwa Siwema, walimkuta akijiandaa kwa ajili ya majukumu yake mengine. Hata yeye alishangaa ujio wa watu hao haraka haraka, akahisi huenda yule binti ameshakufa, kwa hiyo ndio wamekuja kumpasha habari. Aliacha alichokuwa anakifanya na kwa shauku kubwa alitulia kuwasikiliza. Sofia hakutaka kupoteza muda na moja kwa moja akaanza kumwelezea Siwema mambo yaliyotokea pale nyumbani kwake mpaka ikawapelekea wao kulala gesti, lakini wameamka na kuja kwake ili awapeleke kwa mganga. He, mbona makubwa jamani! Na hii asubuhi huyo joka mmemwacha hapo hapo nyumbani mlangoni? Hata nyumbani hatujaenda tena, usiku tumeenda kulala hotelini. Ndugu yangu, si nimekwambia? Basi ngoja nijiandae fasta twende jamani, maana haya mambo ni makubwa sana. Siwema akaingia ndani muda kidogo, akapita tena yule bibi ambaye alimwambia Sofia kuwa nyumba yake ni ya maajabu, ila huyu bibi hakuwasalimia wala nini, zaidi ya kumsemesha Sofia kwa kumwambia, una bahati sana, mshukuru mmeo ana upeo mkubwa. Kivipi? Usiku ule ungeitika wakati unaitwa, basi sidhani kama muda huu ungekuwepo hapa, ingawa umemwingiza pabaya mtu ambaye hakustahili kabisa. Sikuelewi ujue, ni ngumu kunielewa kwa sababu huwa naongea ukweli mtupu. Mnatakiwa muwe karibu sana na Mungu, la sivyo ile nyumba itawashinda. Nyumba na kuitwa usiku vina uhusiano gani? Kabla huyu bibi hajajibu, Siwema alikuwa akishatoka ndani na hapo hapo akaanza kumfokea yule bibi kwa kumfukuza. Yule bibi ni mchawi, hakuna mfano, nawaambia. Na huwa anajifanya anajua kila kitu. Sofia, nilikwambia lakini usipende kumsikiliza huyo bibi. Hata nashangaa unavyomsikiliza jamani. Haya twendeni tusije tukachelewa foleni. Ikabidi Ibra afungue gari na wakapanda kuelekea kwa mganga wa kienyeji. Walipofika kwa mganga, kama kawaida, walikuta foleni kubwa tu, maana mahali hapo palikuwa hapakosi watu hata mara moja, ila waliamua kuvumilia kwenye foleni hadi pale zamu yao ya kuingia ilipofika. Mganga alikuwa amekaa na matunguli yake, ila alikuwa kimya kabisa mpaka pale wao walipoanza kumwelezea. Siwema alianza kwa kumwomba msamaha kwanza. Mnajua nyie ni wajinga sana, tena wajinga haswa. Yaani mlishindwa kujiuliza kuwa kwa nini ile dawa iliganda, eh? Na nani aliwatuma muende kuitupa nje? Sofia naye akaanza kujitetea. Tusamee babu, kwa kweli hatukujua cha kufanya. Tusamee tafadhali, tunaomba msaada wako. Ile dawa ni kali sana. Mara nyingi mimi huitoa kwa lengo la kummaliza mchawi, kwa maana ile dawa mtu akinywa hawezi kuepuka kifo hata afanye kitu gani. Ile dawa inatakiwa inywe na muhusika, ambapo angenywa tu angeona habari yake. Kwanza wadudu tumboni wangeanza kuwa wakubwa maradufu, na hapo ndipo wangeanza kumshambulia na kuanza kutoka kwenye kila matundu yaliyoko kwenye mwili wake, kisha na kupelekea kifo chake. Na hakuna mtu ambaye angeweza kuvumilia kukaa na ile maiti, kwa sababu ingetoa harufu ya ajabu. Lakini pia ni kwa taarifa yenu, pale kwenu palikuwa na nyoka mdogo ambaye ameenda kuinywa ile dawa na mwisho wa siku ndo ikawa vile. Hata mkirudi tena kumuona mtakuta amekuwa mkubwa zaidi ya mwanzo, na huwa ni vigumu sana kuwaua nyoka wakishakuwa wamekunywa ile dawa.
Kwani ukimsogelea tu ukimbilia kukudhuru kwanza. Msikilizaji, yalikuwa ni maelezo kutoka kwa mganga, lakini Ibra akamuuliza mganga, sasa tufanyeje? Hapa dawa ni moja tu, tunatakiwa tutoe kafara ya ng'ombe mzima. Ng'ombe mzima? Ndiyo, ng'ombe mzima tutamchinja, kisha damu yake tutaiwekea dawa, ambapo huyo nyoka ataifuata hiyo damu, kisha akishaifuata atajifia mwenyewe. Alafu tutachinja pia kondoo na mbuzi kwa lengo la kumfanya huyo nyoka atoweke kabisa. Hiyo kazi inatakiwa ifanyike leo, yani leo, maana kadri nyoka atakavyozidi kukaa ndivyo atakavyozidi kuwa mgumu kutoka. Basi babu, ngoja tulete pesa kwa ajili ya kununua huyo ng'ombe, mbuzi na kondoo. Msikilizaji, kisha wakatoka nje ambapo Ibra alikuwa na mawazo tu, na baada ya hapo alichukua simu na kupigia baadhi ya marafiki zake, kisha wakamsaidia. Ibra alijikuta akimlaumu sana mkewe na kumuona kuwa ni mwanamke mpumbavu, maana yote hayo kasababisha yeye kwa kutaka kummaliza Jeni, na mwisho wa siku wamejikuta wakiingia kwenye gharama zisizo na maana. Walienda kumtaarifu mganga kuhusu upatikanaji wa fedha, kisha vile vitu vikaendewa na kuja kuanza kushughulikia namna ya kumtoa nyoka yule. Walifanikiwa kupata vitu vyote. Kwanza kabisa yule ng'ombe alichinjwa pale pale kwa mganga, ambapo mganga aliweka damu ya yule ng'ombe kwenye chupa na kuiwekea dawa. Yaani hapa nataka tukifika tu kitu cha kwanza ni kumwagia hii damu, maana haitakuwa vyema kwenda kumchinjia ng'ombe nyumbani kwenu. Kisha mbuzi na kondoo nao wakachinjwa, ambapo damu yao iliwekwa kwenye chupa moja na kuchanganywa. Sasa kisha kunywa ile ya ng'ombe atakufa, kisha tutamwagia na hii ya kondoo na mbuzi ili atoweke kabisa. Baada ya hapo, msikilizaji, wakaenda kupanda kwenye gari, Ibra, mganga, msaidizi wa mganga, Siwema pamoja na Sofia. Safari ilikuwa ni kwenda nyumbani kwa Ibra. Walipofika nyumbani kwa Ibra, kwani Ibra alisimamisha gari yake nje, kisha wakasogelea geti na kufungua kwa tahadhari. Cha kushangaza msikilizaji, sasa pale ambapo walimwacha yule nyoka jana, walimkuta Jeni amekaa tena akiwa hana habari yoyote. Tukutane msikilizaji sehemu ya 7 ya simulizi hii ya Nyumba ya Maajabu. Jina langu naitwa Sumai Salum.